Bwana Yesu asifiwe. Sijui wapendwa kama umeelewa upendo wa Mungu juu ya maisha yetu. Biblia inasema katika Mathayo sura ya 3 mstari wa 14, kwa jinsi Mungu alivyoupenda ulimwengu mpaka akatoa mwana wake wa pekee, kila mwaminie apate uzima milele. Haleluya. Haleluya. Upendo ndio unatawala maisha ya Mkristo. Na amri ya Mungu ya kwanza nasema, penda Mungu wako na akili zako zote. Haleluya. Haleluya. Sijui kama naeleweka hapo. Kwa hiyo Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Shangilia shangwe na vigelegele. Amen, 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 amen. Naona furaha ipo, na wakati furaha ipo, naona upendo wa Mungu uko ndani yenu. Kwa hiyo mbarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Mungu. Naambia amen watoto wa Mungu. Sasa kabla sijafunga ibada, kuna mdada hapa ana ushuhuda. Acha tukamsikilize. Karibuni dada yetu.
Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Naomba upandishe sauti.
Na mimi nimesimama hapo mbele zenu, mbele ya kanisa na mbele za wachungaji. Nimekuja kutoa ushuhuda mfupi. Namuomba kwanza mbele ya yote mume wangu asimame aje hapo mbele. Tafadhali. Haleluya. Na huyu mnayemuona hapa nikizani mnatufahamu hapa kanisani kama waumini wenu hapa. Ni mume wangu, lakini hapo nyuma kidogo kuna maisha tumeyapitia ambayo hajampendeza Mungu kabisa. Na hayo maisha nimeona nije nitubu mbele ya kanisa na mbele ya wachungaji wangu nipate kuombewa na nikiamini kuwa sitarudia tena.
Nisikilize basi, nisikilize basi. Ndio hii ndio nini sasa? Tukae ndani tuyamalize.
Tumalize nini?
Sasa ukurupuka ndo nini?
Nimechoka.
Ona sasa hivi mabegi unavipeleka wapi sasa?
Nimechoka kuishi na mwanaume maskini.
Na kwa unafikia huko?
Nimefikia huko ndio.
Mke wangu, kumbuka maneno mazuri juzi kati tulikuwa tunapeana. Mke wangu, haki ya Mungu mimi nakuhitaji, nakuhitaji.
Nimekuchoka, nimekuchoka, nimekuchoka.
Kumbuka tuliyopitia mimi na wewe hapo juzi kati. Nimeamua kutengwa na familia yangu kisa wewe. Ni kwa sababu yaani ni dalili tosha kwamba nakupenda.
Ulivyonitoa kwetu, uliniambia kuwa utanipa maisha mazuri tena yenye furaha. Sio haya niliyokuta hapa kwako.
Sikiliza nikwambie, kama ni umaskini huyo, basi mimi nitatafuta namna yoyote mimi nikununulie unachokitaka. Basi unataka nini?
Mwanaume gani wewe? Mapenzi huna, pesa huna.
Sawa.
Nikusaidie kwa nini?
Sawa, lakini sasa unajua nini, pesa sio magonjwa. Hata ingekuwa magonjwa mimi ningetafuta jinsi yoyote ya basi madaktari wapo kwa sababu ya magonjwa.
Nimeshakwambia sasa nimechoka.
Mke wangu, usiseme hivyo. Usiseme hivyo. Nakupenda.
Nimechoka.
Kumbuka kama tuliahidiana kwamba tutapendana kwa shida na raha.
Siwezi kuishi na wewe.
Sikiliza nikwambie, kama ni umaskini huyo, basi mimi nitatafuta namna yoyote mimi nikununulie unachokitaka. Basi unataka nini?
Basi tafuta kisha nitarudi kwako kipata.
Nisikilize mke wangu, nisikilize. You know me I love you. Si kwa sababu si dalili tosha kweli kama nakupenda.
Maisha yangu hayakuwa mazuri sana. Nimemsaliti sana mume wangu. Nikamwacha, nikamkimbilia mwanaume mwenye pesa.
Rafiki yangu vipi? Mbona sijakuzoea hivyo? Yaani mwanaume mzima tu unafagia fagia tu, uone aibu? Uone unatuzalisha si wanaume? Hapa majirani walikuwa watachukuliaje? Ya.
Kwanza nikukaribishe ndugu yangu. Karibu sana. Pili ni kwamba yote ni maisha. Nayapitia fresh tu. Nashukuru Mungu. Ila ndugu yangu usilolijua ni sawa na usiku wa giza.
Maisha? Maisha gani ya kufagia na mwanamke huko ndani? Au tayari ndo umeshakula limbwata hiyo? Umeshanaswa? Eh?
Boston, shemeji yako Ema kaondoka.
Yaani kaondoka?
Ndio maana unaona nafagia, mara utanikuta naosha vyombo. Mimi mambo ya majirani hapa siangalii, siogopi, kwa sababu ndo maisha yangu sasa hivi. Yaani nilikuwa sidhani kwamba atakuja kutokea. Amenivumilia, nikamvumilia. Unajua mimi hata Angel nilimwacha kisa yeye kweli. Lakini ndio hivyo. Ndio maana nakwambia yote ni maisha. Unajua Waswahili sana sana wanakuambia kwamba eti kuta yaona. Mimi nilijua ni magorofa ndugu yangu. Unajua ndugu yangu, mimi na Amy tulikuwa tunapendana sana. Alafu nyuma hapo kidogo akaanza kunibadilikia kwa kuniomba vitu vya gharama sina uwezo navyo. Mimi nikaona da, huyu mwanamke sasa anaanza kunilemea kidogo kwa sababu maisha yangu alikuwa anayajua. Sasa yeye alikuwa akienda safari zake, anarudi na hela. Nikimuuliza wewe umetoa wapi? Eti ni mtu ambaye tulikuwa tukisoma pamoja hapo nini kipindi cha shule. Sasa mimi nikawa nachukulia poa. Lakini nyuma tena baadaye kiburi kikawa kinaendelea. Nikasema hiki kitu kinatoka kwa kitu gani? Nimefanya kwa jinsi yoyote ya kumbembeleza, lakini mwanamke kiburi kikaendelea. Sasa hapa juzi ndo jamaa wa gari kaja akamchukua. Lakini kabla ya kumchukua nilimbembeleza kwa aina yangu yoyote, amekataa. Nampigia mpaka makoti, nikakimbilia nyuma ya gari, lakini vyote bure. Ndugu yangu jua, yani naumia sana. Nimeumia mpaka hadi sasa hivi naumia. Tena nampenda sana. Hata sasa hivi aliniambia arudi nyumbani, niko tayari kumpokea. Ndugu yangu, labda nisaidie wewe tuone kama Ema atarudi.
Kumbe ndio hivyo. Pole sana. Najua sasa hivi kumpata mwanamke mtulivu ni vigumu sana, ambaye atakuvumilia wakati wa shida na raha.
Ndio hivyo ndugu yangu.
Maisha ndio yalivyo. Ila usikate tamaa. Pambana. Yule alikuwa sio saizi yako. Wa kwako atakuja. Kuwa na subira. Na uzidi kumuomba Mungu. Utampata saizi yako. Nilikuwa nimekuja kukutia ili tuende kazini. Fanya chapu, muda unaenda. Fanya chapu tuondoke.
Babe, mbona kama hauko sawa?
Yeah, I'm not a good.
For what, babe?
Najisi vibaya.
Kwani unaumwa?
Hapana. Nikuombe kitu. Can you stand up? Please, baby.
Babe, for what?
Tea kwanza. Nakuomba tea.
Umeshasema mimi nani nipinge. Okay.
Thank you. Nikuombe kitu. Can you dance
Babe, for what?
for me? Please.
Yani nilijua tu. Sawa, play music.
Hiti simaji pakata. Oya we tagata. Iyo hiti simaji tagata. Nsubiye mu ta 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 oya we sha tagata. Oy tagata. Oy tagata. Nsubiye mu ta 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 oya we sha tagata. We I King Basie aka DJ Wego I Tagata producer munde we Jaipeti byarakuze we bademu bararitse we inzoga twaragutse we abademu bararitse we hiti simaji prakata tagata muri VCO imwe y'akajya DJ Wego.
Baby. Baby.
What?
Baby, inatosha. I'm very happy.
Wow.
Baby, I'm very happy.
Sure.
Yeah. Baby, najisikia furaha. Asante baby. Nikombe kitu. Tunaweza enda chumbani. Tunapombulana, maana najisikia furaha, najisikia nahitaji pom pom pom. Kama itakuwa mbaya. Najisikia furaha mama.
Bombo club.
Kweli mama unanibeba kama mbuzi naenda chinjwa. Me, naenda chinjwa.
Odi hapa. Odi.
Mchungaji.
Ah, mpendo wa Mungu.
Ndio.
Habari za siku.
Njema kiasi.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana milele.
Mbona uchangamke ndugu yangu?
Kweli mchungaji, mimi siko sawa.
Ah, ndio maana mwa hizi siku nilikuwa nakuombea. Nikaona mambo haendi vizuri katika ulimwengu wa roho. Na jana nikaona simu yako. Baada ya kuona simu ndio imenituma nije kukuona. Kwa sababu nilikuwa nimeona mbele kwanza mambo hayako vizuri. Kuna shida gani?
Kweli mchungaji. Mambo marefu. Ngoja nichukue kwanza kiti. Hatuzoe ongelea tukiwa tumesimama. Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Kijana wangu, ni jaribu gani unaloipitia?
Mchungaji, mwanamke wangu Emi amenikimbia.
Huyu mke wako amekukimbia?
Mke wangu akanikimbia.
Huyu unayejua Emi huyu?
Emi mke wangu ameenda juzi kati.
Kwa jina la Yesu.
Yaani sina amani kweli.
Ah, pole sana kijana wangu.
Asante. Yaani najifanya ni poa lakini vimeshindikana. Mchungaji, mimi kupigia simu nilitaka kuruhusiwa na wewe. Ni mwanamke mwingine. Kwa sababu Emi labda anafikiria kwamba bila yeye siwezi kuoa mwanamke mwingine. Mchungaji, naomba ruhusa yako. No mwanamke pale kanisani tena mzuri, ambaye anamzidi hata uzuri. Labda nitapata amani, labda nitapata furaha. Mchungaji, naomba ruhusa yako.
Ah, kijana wangu, sio hivyo. Ujue sisi Wakristo tunapitia katika majaribu. Na neno la Mungu katika Biblia, Bwana Yesu amesema hakuna jaribu tusiloliweza. Na Bwana Yesu alijaribiwa lakini ameshinda. Na amesema katika ulimwengu mna dhiki, tuna tatizo, tunakumbana na shida nyingi, lakini jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Yesu ameshinda na sisi lazima tushinde, kwa sababu yeye anasema yeye ni mzabibu, sisi ni matawi. Ndio maana kwa hilo usikamate maamuzi kama huyo. Ukiwa mke mwingine utakuwa unaenda kinyume na maandiko. Je, mimi Fanya njia sahihi ni kuomba Mungu. Nitakuombea. Kwa sababu gani? Ili ushinde hayo majaribu. Na yule ni mke wako amejaribiwa, na maombi ndiyo dawa ya majaribu. Na inawezekana Mungu akajitukuza, yule mke wako akakurudia. Sijui kama unanielewa.
Mimi nakuelewa mchungaji, lakini mimi naona ni vyema nipate mwanamke mwingine.
Amna, hiyo mawazo futilia mbali. Hiyo ni jaribu. Huku najiingiza kwenye jehanamu. Njia nzuri ni kumuomba Mungu. Mungu anaweza yote. Anatuambia tumshirikishe kwa kila jambo. Neno la Mungu nasema leta hoja nzito, na hiyo hoja unayo ni nzito, sio ndogo. Sasa Mungu atatatua hiyo hoja yako katika siku kidogo. Kijana wangu, mimi kama mchungaji siwezi nikakuruhusu uoe mwanamke mwingine.
Ndiyo.
Kwa sababu gani? Biblia haituruhusu. Yule angali mke wako kwa mujibu wa Biblia, kwa sababu hajafa. Nikikuruhusu wewe mtu mwingine, mwanamke mwingine, inaonekana kwamba unaingia katika dhambi ya zinaa na tamaa. Cha kufanya ni kumwomba Mwenyezi Mungu, na ikiwezekana Mungu akipendezwa, mke wako akurudie, ushinde majaribu kama vile Ayubu ameshinda. Kuna mashujaa katika Biblia wameshinda majaribu. Hiyo ni moja ya jaribu unapashwa ulishinde. Na sisi tumepitia mengi. Kona niko hapa mchungaji, nimepitia mengi, nimevumilia, nikashinda. Na wewe mtoto wangu, nimekufundisha mambo ya imani, lazima ushinde majaribu yote. Mimi nasikia katika ulimwengu wa kiroho mke wako atakurudia. Sijui kama unanielewa kijana wangu.
Asante sana kwa ushauri wako mchungaji, nafarijika na nachokitaka uniachie maombi.
Hilo ndilo lililonileta. Acha nikufanyie maombi. Acha tuingie ndani kuombea.
Asante sana mchungaji.
Haya.
Asante. Mke wangu, habari mke wangu. Mke wangu nisikilize basi. Mke wangu, angalia jinsi ninavyonyanyasika. Nateswa mke wangu, angalia jinsi ninavyoteseka kwa kujipikia mwenyewe. Wakati wewe kipindi ulikuwa nyumbani ulikuwa unanisaidia. Sikiliza mke wangu, bado nakuhitaji katika maisha yangu. Mke wangu, nakumisi tu, bado nakumisi mpaka hivi.
Wewe chizi nini?
Ndio.
Unanijua mimi?
Nakujua wewe my wife. Sikiliza baby, sikiliza. Bado nakuhitaji.
Don't touch me.
Baby, sikiliza basi. Sikiliza. Mimi napika mwenyewe.
Kwani wewe vipi?
Sasa unavyohangaika kweli. Urudi nyumbani basi.
Ingia huko ndani.
Kaka. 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 Nishamaliza kufanya usafi ndani. Isitoshe, unaniita nikufanyie usafi. Isitoshe kaka yangu, acha kuwa na huzuni sana. Jaribu kumtoa Emi kwenye kichwa chako. Unasikia kaka? Wewe ni mwanaume kaka. Piga moyo konde. Hai, mimi naondoka baadaye.
Asante sana kwa kumaliza usafi. Na unaweza kaenda. Ila dada yangu, unajua kitu kinaitwa mapenzi kweli? Unajua umuhimu wa Emi kwangu? Ungelikuwa unajua ungesema hivyo. Acha nikuache. Wewe bado mtoto, utayaona.
Kaka, kumbuka afya yako sio nzuri. Ukikataa kula inakuathiri.
Asante sana dada yangu. Asante kwa ushauri wako. Tapiga moyo konde. Nione kama itawezekana. Ila bado Emi nampenda. Hata nikilala kuamka ni Emi. Hata itawezekanaje nimsahau? Jameni Emi. Sawa basi, enjoy.
Sawa, mimi naenda kwenye sherehe. Maharage yako hapa ameshawiva. Utachukua viazi upike ule. Si eti kaka yangu.
Asante.
Haya, baadaye.
Aya, ila ugwe maana mapenzi.
Nani? Pita mlango uko wazi. Pita mlango uko wazi.
Hodi hapo.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifue kanisani, hapana kwangu mimi. Alafu hivi wewe ni mwenda wazimu ama? Unakuja hapa kwangu kutafuta nini? Eh?
Oh, kwanza nishukuru kwa kunipa karibu. Na samahani kwa ujio wa ghafla. Kinachonileta ni mapenzi tu kwa Emi. Unajua moyo wangu ndo unanisukuma. Ni mapenzi tu yananifanya nije kumwangalia Emi. Na kama nirudishie Emi wangu.
Hivi katika mapenzi nani kakwambia kwamba maskini huwa na mapenzi? Maskini ana mapenzi. Mapenzi ni yenye watajiri. Eh? Emi hakupendi. Tafuta hela ndio Emi atakupenda. Emi amekuwa ameolewa na wewe kwa sababu ya basi tu amekuwa amekosa jinsi ya kufanya. Sikia nikwambie kitu kimoja. Utakapotaka kuendelea kumtafuta Emi na kumkosesha amani, ole wako. Nitakuteketeza. Hey! Mungu shahidi, nitakuteketeza.
Usiseme hivyo, nakuomba usiseme hivyo.
Alafu kijana, kichapo nilichokupiga wewe haukutosheka nacho. 1, 2, 3. Toka katika nyumba yangu.
Usiseme hivyo, mimi sijamaliza. Unajua Emi tumetoka mimi na yeye mbali. Wewe umekuja ukamchukua, ulimuona katika maisha ya unafuu, lakini tumetoka mimi na yeye mbali sana. Mimi nampenda Emi. Kwanza Emi yuko wapi? Emi!
Kijana, wewe kijana, kijana, nakubali kabisa wewe ni mwenda wazimu.
Emi! Emi! Kwani Emi yuko wapi? Emi! Emi!
Uko unapiga kelele katika nyumba yangu hivi kweli wewe una akili timamu wewe? Sikia nikwambie kitu kimoja. Utakaporudi tena kukanyagisha miguu yako hapa katika nyumba yangu, Mungu shahidi, kile ambacho nitachokikufanyia utajuta maisha yako yote. Toka katika nyumba yangu wewe kijana.
Naomba nirudishie Emi wangu. Emi! Emi!
Hata Emi mwenyewe nikimwambia arudi kwako asirudi. Hakuna mtu ambaye shafika mahali anakula nyama, anakunywa maziwa, anaishi vizuri, afu arudi kwa maskini kama huyo. Kingine kitu kijana, anayekushinda pua nene huwa anakushinda na likamasi.
Sawa, mimi nakuelewa lakini.
Toka leo! Toka, toka, toka.
Emi!
Kaushu. Sura kama fizo.
Emi, kwani umemfanyia hivyo kaka yangu? Kaka yangu nakupenda sana.
Nimemfanyaje kakako?
Jua nini nimemwacha?
Kwa sababu hana hela. Una swali?
Emi, mapenzi sio pesa. Unasahau jinsi gani kaka yangu alikuwa anakupenda? Eh? Yule mwanaume uko naye sio kwamba anakupenda, anakuchezea tu. Na akimaliza kuchezea na kuacha. Unajua wanaume wa hizi siku wanatuchezea sisi wanawake. Wanatuchezea kama jojo. Wanatafuna kisha utamu, wanatema. Na wewe akisha kuchoka atakuacha. Kwa hiyo jiandae kuachika.
Oh, umemaliza. Shogangu, wewe naona ni mshauri mzuri sana wa maisha ya watu. Sasa naomba nikushauri kitu kimoja. Naomba hayo mashauri yako uyakusanye yote, peleka kanisani. Hapa sio kanisani. Sijui unanielewa mpaka hapo. Alafu kingine, kakako ana nini haswa cha kunipa? Wewe mwenyewe dada yake ameshindwa kukuhudumia, ataniweza mimi? Look at me. Niangalie. Unaona vizuri? Kakako asingeweza kunihudumia mimi. Alafu kingine, naomba ukome kunifuatilia. Koma kunifuatilia wala kufuatilia maisha yangu. Hayakuhusu. Sikujui, hunijui. Hivyo tusijuane. Usidandie dandie gari kwa nyuma. Upo shosti? Tunaelewana mpaka hapo? Na kama haujanielewa, siku nyingine unisimamishe njiani nikiwa napita kwenye mambo zangu, ndipo utanitambua mimi ni nani. Si unanielewa mpaka hapo? Mtu mwenyewe umekonda kama jinamizi. Muone.
Mwanangu wewe.
Sina mbili.
Aisee mwanangu, yani wewe ni mshikaji wangu sana. Kila siku tuko pamoja kwenye shida na raha tuko pamoja nini. Aisee.
Asante. Ndio maana nimekuja kukuona ili nione hali naendeleaje.
Niko fresh.
Ila mwanangu, yani jana mimi nimekesha sijalala. Yaani nimekesha, nimeenda kuenjoy, kurelax na furahi.
Lazima ukeshe ndugu yangu. Si sababu ya wale marefu wale. Kama angekuwa wale ndugu yangu wewe umefanya nini? Ungefanya nini? Basi umepata kabahati kadogo hivi ndo najivuna yani. Unaona? Unajifanya sijui nini. Wewe mwaka jana si tuliwapiga? Unafurahi yani
Unafikiri mchezo? 2-0, yani tumewapiga 2-0.
hapo mwenzio hapa mimi nimeumizwa sana. Yaani kama hapangekuwa wale marefu wale wanawaibia, wewe unafikiri mngetupiga sisi?
Hamna, timu yenu mbovu.
Timu yetu mbovu. Eti mbona mwaka jana tuliwapiga?
Sasa mwaka jana ile si bahati tu mlioipata.
Bahati, kumbe kama ni bahati, kumbe na nyinyi ni bahati sasa.
Hakuna cha bahati wala nini, sisi ni wanaume. Alafu pia tuna usajili mzuri. Mwangalie Mbappe. Angalia anavyocheza. Wewe acha tu.
Haina noma. Leo hii yani unajigamba leo hii. Haina noma. Mimi nakuachia wewe si mkubwa basi.
Kubali mmeshindwa.
Wewe wanasemaga mkubwa akosei. Lazima nakuachia. Au sio?
Ila mwanangu, tuachane na hayo.
Yeah.
Yaani sasa hivi naona umebadilika, unapendeza, unavaa vizuri. Sasa hivi unanyoa vizuri fresh. Una hali nzuri. Vipi imekuwaje?
Ah, asante sana tu, ni kwa neema. Unajua ndugu yangu, haya yote ni kwa sababu ya niseme ni Mungu amepitia dada yangu pamoja na mchungaji. Walikuwa karibu yangu siku hizi zote. Walikuwa wakinifariji mpaka nikaamua ili chenga la mapenzi nikaamua kulitupilia mbali ndugu yangu. Yaani hapa I'm free, I'm free. Yaani ukisikia free, yani mimi hapa.
Rafiki yangu, hongera.
Asante.
Umefanya jambo la maana.
Barida.
Unajua hapo kati ulikuwa kama kichaa nini, ueleweki, hata nywele unyoi. Wewe ulikuwa unanitia aibu. Kwa sababu wanawake wa sasa hivi hawaeleweki. Kwa nini uumize kichwa?
Kweli kabisa. Ndio hivyo ndugu yangu, yaani nikiendekeza maneno yako hapa utakutana yani na huyu mchicha sinisupiki. Unaona? Acha nipike huyu mchicha bwana.
Ah, ngoja mimi nikuache.
Dada naona amechelewa yani.
Ngoja mimi nikuache.
Eh bwana.
Ana hapa ni kwa mimi hata nimuone shemeji yako.
Sasa nikusindikize.
Ah.
Okay.
William, za siku mpendo wa Mungu.
Yes. Ah, njema tu.
Hey. Habari za Emi?
Emi kwa sasa sijui habari yake. Kwa maana hatuko pamoja.
Niko nasema Emi mke wako.
Yeah, najua unamaanisha kweli Emi mke wangu, lakini sasa hivi hatuko pamoja.
Kwa nini?
Ameolewa na mwanaume mwingine huko.
Kweli?
Kweli kabisa.
Pole sana ndugu yangu.
Ah, ndio hivyo, nimeshazoea.
Sasa basi si turudiane.
Ah, turudiane. Angel. Ah, hiyo ni ngumu sana. Ni ngumu kweli.
Lakini William, inamaanisha mimi si mwanamke mzuri?
Sijamaanisha hivyo. Wewe ni mwanamke mzuri. Tena mzuri sana. Unajua kama kuna wanaume ambao wako hapa duniani labda kama 100, 99 wote wanaweza kawa wanakukimbilia. Angel, wewe ni mwanamke mzuri, tena mzuri sana. Angel, wewe kwenye familia yenu nyinyi ni matajiri. Lakini ndio hivyo, utapata mwanaume wa kwako tu mzuri ambaye Mungu atakuletea. Wewe omba Mungu tu.
Haya.
Kama kuna wanawake wazuri wapo hapa duniani, mmoja wao ni wewe. Utabaki tu kuwa rafiki yangu, itakuwa vizuri sana.
Haya. Hata basi nikuache.
Aya, lakini sasa nikwambie kwamba usikasirike. Andrew, utapata wa kwako.
Sawa basi.
Ndio. Zidi kumuomba Mungu, sivyo? Aya.
Amanda? Who is Amanda? Be. Be.
Hello baby. Habari. Unaendeleaje mpenzi? Oh baby, nimeshakumisi. Nimemisi tabasamu.
Ile nyingine ile ambayo tuliofanya siku ile.
Babe. Babe.
Yes. Baby.
What? Who is Amanda?
Amanda. Tunaweza ondoka.
Babe. I'm serious.
Baby, tunaweza ondoka.
Unampenda Amanda?
Okay. Naona umekuwa big deal. Unataka kumfahamu Amanda?
Yeah.
Amanda ni sugar mami wangu. Amanda ndiye ambaye ananiweka katika mji huyu. Naishi kwa sababu ya Amanda. Nataka nikuonye, na ingine siku sirudi tena kupokea simu yangu. Na kama umempokea umefanya kosa likubwa sana katika maisha. Na ingine siku ukiona Amanda anapiga simu, usichukue simu yangu.
Babe, babe.
Tume.
Unahisi maelezo yako yanajitosheleza kuniambia hivyo? Kama huyo Amanda ni sugar mami wako, na mimi ni nani wako?
Wewe unakula, unaishi vizuri. Haitoshi. Eh? Wewe ni baby wangu lakini ule ni sugar mami wangu. Ndiye anasababisha mimi naishi mjini. Eh? Nakuuliza, hivi unadhani nina kazi gani ambayo inaitumika inaweza kusababisha mimi nikuwe na maisha mazuri kama haya? Kama hutaki kama mimi nitabaki na Amanda, can you go? Nakupa uhuru, ondoka. Mama, siwezi kusababisha Amanda aliyenitoa barabarani niachane naye kwa sababu yako wewe. Nikwambie kitu. Mume wako umemwacha kwa sababu ya pesa zangu mimi. Vile vile na mimi unaweza kuniacha ukipata ambaye ananishinda mimi pesa. Kwa hiyo nakuomba. Ingia chumbani. Uchukue kila kitu chote cha kwako.
Sammy!
Uondoke ya.
Okay.
Unanipandishia misauti, who is Amanda? Who is Amanda katika nyumba yangu mimi? Wewe unaniuliza Amanda ni nani wewe? Umenifuata. Nipe simu yangu hapa. Tia! Tia hapa simu yangu, fuck you. Fuck.
Thank you. Thank you for everything, Sammy. Asante sana.
Nipe simu yangu. Unatoa wapi ujasiri wa kuniuliza Amanda wewe? Hai! Ha? Haraka! Usiende unaniiba na wajua nyinyi wa mwizi.
Odi. Odi. Odi.
Karibu. Haya, karibu.
Nifi mambo.
Yufi yako nani? Haya, karibu. Oh.
Kaka yako yupo?
Namtafuta kaka yangu. Yupo.
Naomba uniitie.
Kaka. Kaka.
Nini tena?
Njoo.
Nani huyo?
Njoo hapa.
Dada, mimi nilikuwa natulia, una ni hey.
Mungu shikamoo.
Marhaba. Hujambo?
Jambo.
Aha.
Naomba dakika 5 tuzungumze mume wangu.
Haya, ongea na kusikiliza.
Naomba unisamehe sana mume wangu. Najua nimekukosea sana. Nimekudharau, nimekutukana mbele za watu na kukunyanyasa pia. Lakini naomba uelewe kwamba mimi ni binadamu. Nakosea. Naomba unisamehe sana kipenzi changu.
Unajua wewe ndio tulizo wa moyo wangu. Nilijua nimepata, kumbe nimepatikana. Naomba unisamehe sana mume wangu. Wewe ndio kimbilio langu la mwisho. Sina pa kwenda, hata nyumbani siwezi kurudi.
Sikiliza Emi nikwambie. Yaani hapo unaporudi umaskini ni ule ule, staili ni ile ile, nyumba ni ile ile, unarudia kufanya nini hapa? Emi, mimi sina pesa ambayo mimi naweza nikakupa ili unipende. Emi, mimi sina gari ya kutembelea ili unipende. Emi, niache na maisha yangu. Sawa Emi?
Naomba unisamehe sana mume wangu. Najua kama nimekukosea. Yule mwanaume nilijua ni mwanaume anayenipenda. Hata nifikishe kwenye ndoto za maisha yangu kama nilivyokuwa nikitarajia. Lakini nimekaa chini nikafikiria mume wangu ndo mwanaume wangu wa sahihi ambao nimeandaliwa na Mungu. Nakuomba usinifanyie hivyo please. Naomba unisamehe.
Emi, nafikiri nakumbuka kipindi nilichopigwa kabisa nilipochezewa kichapo na mume wako. Mume wako yule yule, unajua kisa alinidhalilisha hapa mtaani. Yaani hapa sasa hivi yani natembea kama vile yani kweli mimi ni chizi kweli.
Kashindwa kama watu ndo nasema walikupiga.
Oh. Sawa. Emi, naomba urudi ulikotoka. Pangali mapema. Yaani mimi sijakasirika.
Nakuomba unisamehe mume wangu.
Emi, nakuomba toka. Emi, nakuomba toka. Emi, nihesabu mara tatu umeshatoka. Moja, toka Emi.
Nisamehe mume wangu, usinifanyie hivyo.
La pili. Emi. Emi, sikiliza.
Nisamehe mume wangu. Sina kimbilio, sina pa kwenda.
Emi, nakuomba toka. Emi, nakwambia yani nakwambia Emi, toka.
Nakuomba msamaha sana mume wangu.
Emi, nisikilize. Mimi nitakufanya kitu kibaya Emi. Nitakuharibu sura Emi. Emi, mimi nitakupasua pasua. Emi, nahesabu mara tatu. Moja, Emi toka. Mbili, Emi toka. Wewe Emi, nakwambia toka.
Nakuomba unisamehe sana mume wangu.
Emi, mimi Emi, mimi nitakufanya kitu kibaya Emi. Emi, yani unanichezea wewe. Kiburi sana. Wewe mwanamke, nakuomba toka. Toka, mimi nitakuvunja kichwa Emi. Yaani mimi Emi, yani
William, William, William. Nini wapendwa wa Mungu? Nini tena? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna nini mbona kuna fujo? Kuna nini? Nielezee, kuna shida.
sio mwanamke. Huyu mwanamke, yani mimi simtaki mchungaji, nakuomba. Huyu mwanamke arudi alikotoka.
William, William. William. Mungu amejibu maombi. Unajua tulifanya maombi hapa kwako. Nikasema huyu ndio mke wako. Mlifunga ndoa kanisani. Sasa Mungu amejibu maombi. Amerudia. Amekurudilia. Sasa unaanza kulalamika. Kuna tatizo gani? Msamehe. William, unajua ni mara ngapi tumefanya maombi kwa ajili ya ndoa yako? Tumekesha kwa maombi. Sasa Mungu amejibu maombi. Msamehe mwenzako, msamehe mke wako. Ndio najua amekukosea, lakini ujue ilikuwa ni jaribu. Wewe kama kijana wangu, nimekulea kwa imani kabisa. Samehe mara 7 70. Ndivyo maandiko yanavyosema. Msamehe mwenzako, ndio amekosa, lakini ushujaa ni kusamehe. Sijui kama unanisikia
Mchungaji, lakini ameniumiza huyu.
William, wewe msamehe, samehe kabisa. Emi, simama, msamehe, mkumbatiane. Wewe ni mtoto wa imani, msamehe. Neno la Mungu nasema msamehe, samehe kabisa, samehe kabisa. Mkumbatie, mkumbatiane, mkumbatiane, mkumbatiane. Wow. Oh Baba Mungu uliye mbinguni, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Asante Baba uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje hapa duniani kama ilivyo mbinguni.
Nimekimbilia pesa. Nimeenda huko nimefanywa kama malaya. Nikikutana na mume wangu njiani namtukana kama simjui. Kanisa, naomba mnisamehe sana, lakini naahidi kuanzia leo nimetubu mbele zenu. Nitafanya kazi za kanisa kama nilivyokuwa nikifanya hapo mwanzo, na nitamheshimu mume wangu na kumpenda pia. Naomba unisamehe sana mwanaume wangu, na Mungu akubariki sana. Ningeomba nimwombe mchungaji asimame waje waniombee, shetani asiniingie tena. Mbarikiwe sana.
Pole sana. Acha tuombe mtumishi wa Mungu afike hapa mbele atusaidie kwa maombi. Tunaomba tupige magoti. Hii mic acha tumpe mama mchungaji apandishe sauti kwa maombi.
Baba, katika jina la Yesu namleta tena dada Huhem, namweka mikononi mwako.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Kila maneno aliyoyatamka ambayo ametoka rohoni, rehema zako na neema zionekane kwenye maisha yake.
Jehovah Nisi. Oh, Jehovah ile.
Ukamsamee tena, ukampokee tena kama mtoto wako, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye rehema.
Oh, El Shaddai. Hallelujah.
Kwa jina la Yesu Kristo namwombea yeye na mume wake, ukawatie tena nguvu, kila roho tena za kupoposha, kila roho za kumbeba jinsi isivyo enendwa mtoto wa Mungu zikashindwa katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Na waombea upendo wa dhati ukaonekane kwenye ndoa yao, na waombea amani, na waombea furaha, na waombea mafanikio kwa jina la Yesu. Vizazi vyao vikafanikiwe, ukawape amani na neema, ukawape furaha tele kwa jina la Yesu Kristo. Mpe roho ya kuridhika, e Bwana, aridhike katika mema na mabaya, ajue kusimama na wewe katika hali zote. Na mwombea nguvu ya ushindi iambatane na maisha yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naomba na kuamini, amen.
Amen. Amen.